Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sama Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Naam, Wakenya wanaendelea kukashifu hatua ya Rais William Ruto ya kujenga kanisa ndani ya Ikulu ya Nairobi kwa msingi kwamba inakiuka katiba ya Kenya, hasa kipengele cha 8 kinachohoji kwamba taifa halipaswi kuambatanishwa na dini yoyote. Hayo yanajiri huku chama cha DCP kikidai kwamba Rais William Ruto anatumia fedha za umma kufadhili ujenzi huo na wala si fedha zake za binafsi jinsi alivyodai. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
William Ruto amejipata pabaya kuhusu mabadiliko anayoshinikiza katika Ikulu ya Nairobi. Safari hii Wakenya wakimkashifu kwa hatua aliyoichukua ya kujenga kanisa katika Ikulu ya Nairobi itakayogharimu bilioni 1.2. Wakenya wanahoji hatua hiyo inakiuka sheria, hisia ambazo pia zimeweza kushuhudiwa katika mitandao ya kijamii kama vile mtandao wa X.
Tunauliza nani watakuwa wakienda kuabudu huko? Sisi tutakuwa tukienda kusali huko?
Akitaka kutengeneza kanisa anaweza kununua shamba nje, hata huko Sugoi kwa huko.
Utapata kuwa Waislamu watajitokeza pia, wanataka wajengewe msikiti wao. Utaona Wahindi pia ndo wao wanajitokeza, wanataka wajengewe misikiti yao.
Kwa hiyo iwapo amejenga kanisa, amezingatia kipawa gani, kwamba wale wengine ambao hawana imani ya kikanisa watafanya ibada zao wapi?
Wachanganuzi wa sheria wanahoji kwamba japokuwa rais ana uhuru wa kuchagua dini yake kama Mkenya yeyote chini ya kipengee 32 cha katiba ya Kenya, hatua yake ya kujenga kanisa katika Ikulu inaashiria ubaguzi wa dini.
It will be an infringement on the Constitution, because it is akin to elevating one particular religion over others. Because remember, State House is a symbol of national unity. People of all walks, people of all religion, people of all political persuasions look to State House as a symbol of unity. So once we dominate or we uplift one religion over the others, it will definitely bring acrimony.
Rais Ruto alithibitisha anajenga kanisa lenye uwezo wa kumudu waumini 8,000 katika Ikulu. Kibwagizo cha ujenzi huo kikiwa ni kwamba fedha zitakazotumika ni zake binafsi.
Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu.
Hata hivyo, wanachama wa DCP wameibuka na madai tofauti kuhusu ufadhili wa ujenzi huo.
Wakenya si wajinga, wanajua kuna pesa ya State House ambayo haifanyiwi auditing. Hiyo ndio inatumika, na kwa sababu imekosa kazi, na ndio unaona shida ile tuko nayo kubwa ni wabunge. They don't analyze that budget. Hiyo budget ikiletwa ya State House wanapitisha. Kunasemekana kuna nyumba inajengwa, kwa hivyo hakuna pesa ya Ruto anatumia.
Rais Ruto vilevile amesema kwamba hakuanzisha kanisa katika Ikulu, bali anachokifanya ni kuweka jengo la kumudu kando na majengo ya hapo awali ambayo yamekuwa yakitumia mabati.
I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka.
Wanashauri kwamba ni sharti rais asitishe ujenzi huo ili kuzuia mgawanyiko kwa msingi wa dini ambao ujenzi huo unatishia kuleta nchini. Gloria Milimu, KTN.
Na tukisalia